Lillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, mapenzi ni kama jina lake, ni penzi, lakini haya mapenzi huwa ni mapenzi yakiwa yamekwenda kwa mpenzi, na yasipokwenda kwa mpenzi hayafai kuitwa ni mapenzi. Na hakuna anayefaa kuwa mpenzi kama alokuwa hodari kwa mapenzi, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bora wa wapenzi. Na tukitaka kuyazungumza mapenzi kwa huyu mpenzi, kuna aina mbili. Kuna mapenzi yake juu yetu sisi, haya hakuna weza kuyaeleza, kwa sababu mtu huweza kukieleza kitu aliyokifahamu anachoweza yeye kukifahamu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yule alioambiwa na Sayyidina Abubakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, la ya'rifuka illa rabbuk, hakuna anayekujua wewe ila alokuumba. Hakuna anayeweza kujua hakika ya mapenzi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na itoshe aya moja tu Mwenyezi Mungu alomwambia kutuonesha namna gani alivyokuwa na mapenzi, akamwambia fala'allaka bakhi'un nafsi, enda wewe ukajiangamiza kwa yale mapenzi aliyokuwa nayo yalomfanya akawasikitika kumsikitikia yule ambaye kwamba hampendi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuona vipi huyu kaumbwa na mapenzi na hakujua ni kitu gani anastahiki kukipenda. Na yoyote atakaye kuishi katika dunia hii asipate mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inaingia yoyote atakaye kuishi katika ulimwengu kama huu, lakini hakuwahi moyo wake kuingiwa na mapenzi ya kumpenda huyu bwana mpenzi, wallahi hajapenda. Na yule ambaye kwamba atakuwa ameruzukiwa akawa na mapenzi, na lao si mapenzi yake, hamtungekaa katika hii mvua. Mapenzi hukusahauzisha. Ikiwa Al-Junaid, Muhammad Al-Junaidi Sayyidu Taifa, alipokuwa Baghdadi waswali, kukaanguka kipia msikitini. Najua tena watu, kuna watu wakiswali kama alivyosema Sheikh Mziwanda, husikiza maneno kwa masikio yao. Msikitini mtu pengine tu akisikia tayari atakukimbia. Hata nakumbuka kisa wakati nafikiri wengi wajua, wakati ile mwaka ule kulipoanguka krini Maka ikaua watu wengi, tuliafikiwa tukawa tuko huko. Ule ulikuwa ni mwaka wa matukio krini, mara tukaenda Mina kule watu wakasongana wakauana. Baada ya kurudi Arafa, tulikuwa msikitini tuswali swala ya magharibi. Mwenyezi Mungu akaiteremsha mvua si ya kawaida. Hata nakumbuka imamu alisoma wa huwa alladhi yunazzilu al-ghaitha, aya hiyo moja tu alisoma. Sasa kwa wana upepo mwingi, nilikuwa na mwenzangu tosali naye, kuna madude kule Maka yawekwa yapandamanishwa hivi kama kuzuilia njia hii, sasa haitumiki, yakaja yakaporomoka, ile kuporomoka akainuka mbio mbio, mimi nikamzuia, tuko kwenye sijida.
Shika hapo hapo. Bwana, tukimaliza akaniambia ustadh, vipi wewe bwana? Akamwambia sasa wewe ikiwa hutokufa hapa utakwenda kufa Oysterbay. Akufa ni hapa bwana. Alhamdulillah, wafa wewe mbele ya Alkaaba, huyu malaika watakuuliza nini man rabbuka? Nikamwambia mimi nimekufa kwenye Alkaaba, uliza man rabbuka? Uliza lao fa Oysterbay. Kwa hiyo ukiwa kwenye mapenzi na moyo ukitawaliwa na mapenzi, haiwezi kukuudhi mvua wala haiwezi kukuudhi jua. Mwenye mapenzi hasikii njaa, hasikii joto, hasikii baridi, hasikii chochote kwa ajili ya yale mapenzi. Nikupe na madhi mifano katika mapenzi ya watu mimi na wewe kiutu, hawana utumi, lakini walitofautiana na mimi na wewe kwa daraja ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallah, masahaba hawakushinda kwa jingine ile mahaba yao juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na chaguo la Mungu kuwachagua wao. Mungu amewachagua kwa na Mtume, wewe Mungu amekuchagua kwa kwenye CCM. Tofauti utakujifana, kisha wewe utakuwazungumzia masahaba, itawezekana? Watu Mungu kachagua nyika ili na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar aelezea ni Siddiq radhiyallahu anhu warda, asema kunna fil hijra, tulikuwa toka Maka twenda zetu Madina. Fa'atisha Rasulu sallallahu alaihi wasallam au fa'atasha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akashikwa na kiu na mimi imenishika kiu, na maji tuliokuwa nayo ima anywe yeye au ninywe mimi. Sasa cha kushangaza ni hichi, asema fashariba an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam hatta irtawait, kanywa Mtume nkashiba. Ha? Mtume kanywa, mimi nkashiba. Ya salam, mapenzi aina gani haya? Anayekunywa ni mwingine. Unaweza kumwambia mke wako kunywa wewe, mimi nitakuwa nimeshiba. Mimi sipopata chai bwana, kichwa kitaniuma bwana, tuganyane. Wewe wampenda mkeo, mwambie mke wangu chai kidogo leo kunywa wewe, mimi thubutu. Au mke akwambia kunywa wewe mume wangu, kunywa wewe mimi ushiba, maneno tu. Lakini ikiwa kweli chakula hakitoshi, kwambia bana tupige angalau tonge moja moja tuzuilie. Lakini Sayyidina Abubakar aelezea shariba Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam hatta tawait, mpaka mimi nikashiba, nikaondokewa na hamu ya kunywa maji kwa kumuona kipenzi chake anakunywa. Kwa kushiba kipenzi chake yeye akashiba. Na usishangae hilo. Bilali aliulizwa baada ya kusilimu, ya Bilali, wewe ulipokuwa wataka kusilimu, Umayya aliamrisha uvuliwe nguo, ulazwe wakati wa mchana katika ardhi Batha, ardhi ya mawe manga, sio mawe haya yaliyoko Mwanza. Mawe manga ni yale mawe magumu yakishika jua yale, wacha mchezo. Lakini ajabu, ulikuwa huisikii. Kipi kilokufanya usisikie? Asema moyo wangu ulikuwa umetangamana na mapenzi ya ahadun ahad, ahadun ahad. Wao wanamchapa, yeye wasema ahadun ahad, ahadun ahad. Hasikii uchungu wa kuchapwa kwa ladha iliyotangamana na mapenzi yaliyomo ndani ya moyo wake. Na ndio Alhabib Umar akasema kwenye maulidi yake, akasema wallahi ma dhukira alhabib, na hapa hatajwi mpenzi lada almuhib, kwa yule anayempenda, illa wa adha, illa sitajua adha min akhwati kana, illa huwa husiri walihan, yani amekosa fahamu na shwana, amelewa. Watu wanajua kulewa kwa kunywa pombe, kuna kulewa kwa mapenzi, ulevi wake una raha, na asolewa kwa mapenzi hajapenda. Ukilewa kwa mapenzi, kila ukionacho wakiona ni kile ukipendacho. Na ndio yule Majnunu Leila akawapigiwa alipompata yule jamaa amemshika Ghazali pa, akamwambia iyaka anhu, na kutahadharisha muache au nitakuua. Akamwambia kwa nini? Akasema kwa sababu macho yake yamefanana na macho ya Leila. Hata mnyama anamuona anamfananisha na mpenzi wake.
Haoni kitu ila kitu akiona ni Leila. Siku moja wakamuona anapita kwenye ukuta na upiga mabusu. We kweli una wazimu, unabusu ukuta? Akasema, wama hubbu aljidaru shaghafna qalbi walakin hubbu man sakana ad-diyar. Mimi sibusu ukuta kwamba naupenda ukuta, lakini hamujui aliyomo ndani ya ukuta. Mimi naona ukuta ni Leila. Twacheka, twaona ni hadithi tu hivi hivi, lakini vipi wewe hali yako wakati hapa kuna hili jambo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na hili jambo ni Ibilisi? Vipi utaweza kujitolea? Wawache wakulaumu, wawache wakwambie una wazimu. Ndo Alhabib Ali Alhabshi akasema kwenye ile kasida yake, Alhabibu alladhi min ishqati sirtu majnun la talumuna man habba nabi la talumun, mpenzi ambaye kwamba min ishqati, kwa kumpenda, sirtu majnun, mimi nimekuwa majnun, sina akili kwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia sahaba hapa tumetajiwa na shekhe langu Samir, Mwenyezi Mungu ambarikie, Mwenyezi Mungu amzidishie. Sulhul Hudaybiyah, wallahi Waislamu tunataka sana tuijue Sulhul Hudaybiyah. Hakuna tarehe ya watu kuwaliingia katika Uislamu zama za Mtume ila baada ya mwaka 7 baada ya Sulhul Hudaybiyah. Sulhul Hudaybiyah ilikuwa mwaka wa 7. Mwaka wa 7 yani baada ya kugura Mtume. Na sisi tunajua katika tarehe Mtume alikaa baada ya kutumilizwa Maka miaka mingapi? 13. Nakosa haya tulionayo Waislamu. Watu wanajua tarehe ya Ronaldo na Messi na hawajui tarehe ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unakuja maulidini na huijui tarehe ya Mtume. Kosa ni wewe au ni sisi hatukuelezei tarehe ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Pengine makosa ni yetu, hatumuelezi kwenye maulidi yake tarehe yake. Kuna umuhimu waelezwa tarehe yake watu wamjue. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani? Am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Kila unamuona anayempinga Mtume sababu yake hamjui, amjuae hampingi. Wa Masri wanamsemo, wanasema la arafuhu la hayahibu, lao wangemjua wangempenda, lakini hawamjui. Miaka 13 Mtume swalla sallam alikaa Maka baada ya kutumilizwa. Miaka 7 alokaa Madina kwa kulingania, Waislamu walikuwa wakiingia kidogo, lakini baada ya mwaka wa 7 kwenye Sulhul Hudaybiyah, mwaka wa 7 walipofungiana mkataba, hakuna tena vita kwa miaka 10. Mkataba ulikuwa wa miaka 10, wakakaa miaka 2 wakasema da, waraaita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi, watu wanaingia kwenye Uislamu kama hawana akili. Kwa nini? Ilikuwa ndani ya Madina watu hawajui tabia za Uislamu, kwa sababu wasoko Waislamu kivyao na Waislamu kivyao, hawapati kuuza sera, hawapati kuuza sera za Uislamu. Ilipokuja Sulhul Hudaybiyah ikaanza sasa watu haya wanatangamana, ihtikaki ikaanza kupatikana, mchanganyiko sasa baina Waislamu na wasoko Waislamu. Jamaa wakaona kumbe Uislamu una tabia nzuri. Na leo matatizo makubwa tulionayo, wasoko Waislamu wakataa kuingia katika Uislamu, si kwa ajili ya Uislamu, kwa ajili ya matendo yetu sisi Waislamu. Anaona kaka na mdogo wake hawazungumzi, anaona baba na mtoto wake wanalaniana, anaona shekhe sijui na shekhe mwenzake wanagombana. Sema afadhali nibaki huku huku, kama kuingia kule kwenye magomvi, afadhali nibakie huku huku. Na watu hawakufanya dawa kwa maana walitoa khutba, kwa maana wasijui walifanya mihadhara, la, tabia, waliuza sera, wakaingia watu katika Uislamu ambao hawakuingia kwa miaka 20 kuanzia Uislamu uje. Makureshi walipoona kitu namna hii na Mayahudi wakaivunja ile Sulhul Hudaybiyah, ule mkataba wakauvunja kwa miaka 2 tu. Kwa nini? Wakasema kwamba lao tukiendelea hakutobakia tena katika ardhi ila ni Muislamu. Katika hii Sulhul Hudaybiyah, yule aliyokuja kuandikia na mkataba, nimemsahau jina lake, katika Makureshi, Alotumwa aje waandikiane mkataba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata Mtume alipomwambia Sayyidina Ali andika min Muhammad Rasulullah, akamwambia la futa Rasulullah, lao tukujua wewe ni Rasulullah la makatalnaka, tungepigana vita na wewe, sisi tukupiga vita kwa ajili ya hilo. Sayyidina Ali akamwambia mimi sifuti, mimi naamini wewe Rasulullah, nitafuta vipi? Mimi nakwambia futa, mimi sifuti, nitafutaje mimi Rasulullah? Akamwambia nioneshe mimi nifute, ni wapi haya? Ana Rasulullah wa inkadhabuni, mimi ni Rasulullah hata wakinikataa wao. Huyu bwana aliporudi Maka, awaambia jamanini, wallahi mimi nimekwenda Kisra, nimeenda Kaisar, nimeenda ufalume wa Najdi, ni sijui nimeenda ufalume sijui wa wapi, nimeenda kwa Herakli, nimeenda sijui kwa nani, lakini wallahi falume zote nilozitembea, ma raaitu ahada yuhibbuna ahada kahubbi ashabi Muhammadin Muhammad, sijawahi kuona watu wanampenda mtu kama namna wanavyopenda masahaba wa mtume wanavyompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wakikimbilia maji ya udhu yasimwagike chini, kila mmoja anakimbilia kuyachota. Ma yantakimu nukhama, hatupi mate ila likitua kwenye mikono ya watu. Mimi sijawahi kuona mambo kama hayo. Na usione ni masala ya kutaka baraka tu, la, wanaona kila kitu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni muhimu kwa wao, kila kitu cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumesikia hapa kisa cha Ummu Salama, na si tukio moja. Wakati wa fathi Makka ni Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameingia Makka amefunga, na ilikuwa ni wakati wa jua kali. Mtume anaona maswahaba namna gani wamedhoofika. Jamanini, laisa minal birri asiyamu fi safari, msifungeni. Tule tu sisi, wewe Mtume umefunga, hakuna hata mmoja. Wakaendelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi kwa Ummu Salama. Ummu Salama amuulize, ya Rasulullah, unani wewe? Asema nimewaambia masahaba wafungue, hawawezi saumu wale. Kamwambia wewe umetumia njia ya ndefu, chukua haya maziwa, simama pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama akanywa. Alipokunywa kila mmoja, Rasulullah yaftur, manake si haba, walikuwa taabani, lakini lilowakataza sikuwa wanakataa kufuata amri ya Mtume, lakini la kufunga ni kufunga na Mtume na kufungua mwadhini ni kufungua na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haikuwapa Mtume wafunga, sisi twala kwa vipi? Wache nife katika saumu. Lakini walipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwafungua wote, kila mmoja akaenda katafuta cha kufungulia. Angalia namna gani masahaba walivyokuwa wakimpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawad bin Ghazia, Sawadi huyu alikuwa ni sahaba ana tumbo, Mungu amemjalia. Kuna watu wengine wana vitambi, poleni walionavyo waviingize ndani. Katika vita vya Badri au Uhud, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikilinganisha safu, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi safa, safu moja. Sawadi tumbo limezidi. Wenye matumbo wana kazi, mkisimama kwenye swala jijueni namna kujipanga, mtaonekana mmesimama wawili wawili. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, alikuwa na kifimbo, akamdunga kwenye tumbo, akamwambia istawi ya Sawad, yani simama sawa sawa. Sawad akamwambia ya Rasulullah, aujatani, umeniumiza. Aliumizwa. Kama mimi ningekuambia sawa, pole. Mtume swalla sallam akamwambia alqisas, nimekuumiza niumize. Angalia kiongozi, wewe bwana, mambo ya kuumizana tena baadaye, mwanzo watu tuanze, nimekuumiza kisas, shika fimbo. Akamwambia Rasulullah, uliponidunga fulana ilikuwa haifiniki, unajua mimi nina tumbo, na hapa pia twapata wenye matumbo. Tahadharini mkiswali, angaliani tumbo lenu limefinikika na hizo fulana, manake waweza kuvaa fulana size, lakini kumbe ikabebwa na tumbo lote.
Ingawa siku hizi watu hufinika matumbo, hufungua matako. Masikitiko wallahi. Yaani wewe msikitini ukiingia utaona nyufa za matako mwanzo mpaka mwisho. Wamekuwa kama manyani. Hatari, swala haisihi. Mwenye safina atuambiaje katika mubtilatu sala, wankishafu aura illa tustar hala. Lakini watu siku hizi wamekuwa hawana haya, hawana murua. Zamani mimi nakumbuka ilikuwa mtu ni tabu ndugu yangu kujua mimi nina chupi gani, lakini siku hizi watu wote barabarani hukuona so, yani mtu huvaa nguo kuionesha chupi. Hebu chupi ya kuoneshwa ya kustiriwa, kukosa akili. Kisha utamkuta mtu huyo ukwambia mimi sitaki kutawaliwa, naye ametawaliwa na magharibi, wale aenda tupu naye anataka kwenda tupu, kisha hataki kutawaliwa. Hawataki kutawaliwa, nyele hawawezi kukata mpaka aangalie mtu amekata kiduku naye atakukata kiduku. Mtu sijui amekata hivi, mtu ametia rangi nyele naye atakutia rangi. Bado kutia hina tu hawa wanaume. Na karibuni manake wamekuwa vipuli, huvaa mashikio, hutoboa. Hivi sasa mtakuta wanaume nao wamenyosha mikono utiwa hina. Karibuni mtayaona. Na Mtume alituambia kitambo, la tattabi'anna sanana alladhina min qabli, tutafuata na watu wafuata. Sawad akamwambia Rasulullah, uliponidunga na kifimbo lilikuwa tumbo langu wazi, wewe tumbo lako limefinikika. Mtume swalla sallam asishindane, akapandisha nguo hili tumbo. Sawad akaenda kalipiga makamama tumbo la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akashangaa, mambo ya kulipana kisasi yamekuwa mambo ya kupigana haki, yametoka wapi haya? Akamwambia, ya Sawad, ma hadha, mbona wafanya jambo hili? Akamwambia, ya Rasulullah, hadhara ma tara, umeona wewe tuko kwenye mambo gani hapa, na mimi natarajialo kwenye vita hivi nipate shahada, na nafurahi kuwa mimi nikipata shahada iwe mwisho wa kutoka katika dunia yangu ni kugusana ngozi yangu na ngozi yako. Angalia watu, mtu namna gani anaona tu hata kugusana ngozi yake na ngozi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ghayatul quswa, ndio upeo wa kila jambo. Kweli mtu huyu utaweza kumwambia fuata sunna ya fulani na fantani na alani? La wallah. Kweli mtu kama huyu kisha wewe uje umzungumzie ubaya wake na uchafu wake na balaa yake, kagusa ngozi ya Mtume, wewe umegusa ngozi ya nani? Angalia sahaba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama wakati tayari utanambia. Sahaba Mtume alikuwa na tabia sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kila akiswali aangalia wale waliokuwa msikitini, yani yatafaqadu ashabahu, akiangalia kina fulani wapo, Sheikh fulani kaja, Joanda wapi leo? Hayuko, anaulizia yuko wapi. Akamuulizia Thauban, ma faala Thauban, mbona Thauban simuoni kuja msikitini? Akamwambia Rasulullah, Thauban ni mgonjwa. Akamwambia masahaba, hayya bina naudu, twendeni tukamtazame. Wakenda wakamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamkuta Thauban kakonda. Kwa kama lugha ya sasa angeambia jamaa nao, manake ulimwengu hunu ukikonda ni ukimwi, tena kwa maskini. Maskini akikonda na ukimwi, tajiri ana sukari. Malakum kaifa tahkumun. Maskini akikonda huonewa ya akhi. Kweli, na darahima fil amakini kulliha. Yani maskini akikonda yeye, mdudo kwenye machezo achaupata, lakini tajiri maskini sukari imemla. Thauban akaonekana amekonda sana. Mtume swalla sallam akamuuliza, ya Thauban, mali araka nahila aljasad hazila albadan, mbona nakuona huna mwili, licha mafuta hata duhu huna. Unajua duhu linaitwa duhu pia, sio mukh lile uko ndani ya mifupa lile mnahitaji lile uko ndani ya mifupa, ukishika mfupa ukavuta, ha bongo, ubongo, hazi ubongo ni unu, kumbe nyinyi mna mibongo miwili, ule ndani ya mfupa ule.
Wenye mifupa unamwona mtu anagonga anavuta lile laitwa dubu. Sasa wengine hukonda mpaka lile wakalikosa. Akamwambia, ya Rasulullah, sikiliza jawabu. Tatizo lako nini? Shida yako ngani? Maradhi gani yanakuumiza? Akamwambia, ya Rasulullah, maradhi yanayoniumiza ni maradhi mamoja. Mimi ikiwa siku moja sikukuona wewe, basi kwa kauli walosema win marra yawmin ghairu yak ma yanhisibshi min umri. Kia wewe ushawahi kumwambia mpenzi wako namna hiyo, ikipita siku bila mimi sikuone, si hisabu hiyo siku katika kalenda langu haimo. Mnadanganyana tu kuambiana maneno mapenzi hata hamuyajui. Siku mimi ikiwa kuna siku sikukuona Jumaa, leo si Jumamosi, Jumamosi yangu bado haijaja. Ile siku nikikuona ndo nahesabu katika kalenda ndo Jumamosi yangu. Ya Rasulullah, wewe ukienda safari ikawa mimi sikukufuata ndo nazidi ugonjwa. Sasa nikikaa mimi nafikiria kuna kuingia peponi, lakini huko peponi mimi sitokuwa na wewe, wewe utakuwa na wake zako na mitume huko, si tutakuwa huku. Faida gani ya pepo bila wewe ya Rasulullah? Angalia waliofahamu maana kuingia peponi. Mwingine akwambia mimi nataka kuingia peponi ile marungi, kosa akili. La alhuru wala alqusur. Wallahi, ikiwa kuna raha ya pepo ni kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yeye Mtume alitambua hili kwamba kuna watu watakuwa hamu yao ni mimi, akatwambia idha sa'altumul janna fas'alul firdausal a'la, mukiomba pepo ombeni hiyo firdausal a'la. Kwa nini? Fa innani fiha, mimi niko hapo. Ikiwa wewe hamu yako ni mimi, basi omba sehemu hiyo. Mungu atujalie tuwe naye. Ya Rabbi, twakuomba tutie peponi pamoja naye, amin. Ya Rabbi, sisi na vizazi wetu. Ukitaka kuingia na peponi kwake, huisha sunna zake yeye. Mpende yeye, mtangaze yeye, mweke machoni, kila jambo lako liwe ni jambo analolipenda yeye. Thauban, maelezo haya alipoeleza, masahaba wakaona da, huyu ndio afaa kuitwa mpenzi. Mtu kafikiria jambo hili mpaka akawa mgonjwa. Hatujawahi sisi sura namna tunavyompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hatujafikia hali kama hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam nikamshangaza, amwambie nini? Jibrili aje amwambie, ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu ameteremsha aya yasema, waman yuti'i llaha war rasul faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika. Kuyapata haya ni vipi? Dhalika alfadlu min Allah. Mwenyezi Mungu atupe kwa fadhila zake. Ndugu zangu, wallahi hakuna kitu kama kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimalizie, maana mimi nikimzungumza Mtume hujisahau maneno. Wamzungumza mtamu, kwa nini usisikie tamu katika kuzungumza? Wamzungumza mzuri, kwa nini usisikie uzuri katika kuzungumza? Wamzungumzia raha, kwa nini usisikie raha katika kuzungumza? Baada ya vita vya Uhud, kwaonekana mwanamke aja kama ana wazimu, hataki kujua. Unani wewe? Mumeo ashakufa. Kaambia sikuja kumuuliza mume wangu. Babako ashakufa, sikuja kumuuliza babangu. Mtoto wako ashauawa, sikuja kumuuliza mtoto wangu. Ma faala Rasulullah. Wajua katika vita vya Uhud kulitoka uvumi kwamba mtume kauawa, kafa. Wanawake Madina wameshindwa kukaa, wakatoka. Leo wanawake, baadhi ya wanawake wetu hawatoki ila kwenye harusi. Kwenye harusi atatoka hata kama kuna mivua gani. Hii mivua hii pengine kuna mwanamke alikuwa atakuja, kuna mvua, lakini kama kuna harusi anasema mwenyewe hatoridhika, hataona raha hata. Wanawake kwa harusi hukosa akili. Sasa hawa wanawake wa hako walikuwa wakikosa akili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aambiwa la, Mtume sallallahu alaihi wasallam uko hai, hana lolote. Akasema maneno yake ambayo kwamba ni khalida talida, kullu musibatin ba'dahu jalal, msiba wote baada ya Mtume kwamba uko hai si msiba.
Mume wake kafa, potelea mbali. Baba yake kafa, potelea mbali. Mtoto wake kafa, potelea mbali. Maadamu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuko hai, khalas, mimi sioni tena kwamba kuna msiba baada ya kuwa mtume bado amebakia na sisi. Kwa nini? Kwa mahaba yao juu ya mtume walihakikisha kuwa hakuna kitu anachokipenda cha kwanza kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ni wangapi wako tayari kumpenda mtu na ajua mkhalifu mtume? Wako tayari kumheshimu mtu na ajua hampendi mtume? La, isiwe kitu cha kwanza kwetu kiwe ni mahaba ya mtume, yani ni kuangalia vipi mtume ndani ya nyumba zetu. Tusiwapende watoto wetu ikiwa waenda kinyume na mtume. Tusiwapende wake zetu ikiwa waenda kinyume na mtume. Tusiwapende, si tusiwapende, wasiwapende waume zao, sijakosea, wasiwapende waume zao ikiwa waenda kinyume na mtume. Asompenda mtume hatufai kumpenda, na ampendaye mtume twastahiki kumpenda. Na kumpenda mtume ni kuwapendea pia walosimama na mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe utaona raha mtu akutukania wafuasi wako? Kwa nini wewe usimpende mtume na ukawapenda walomfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, walomnusuru mtume sallallahu alaihi wasallam, walosimama na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hawa wote niloeleza ni nje ya nyumba ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama nikikuelezea waliokuwa ndani ya nyumba ya mtume, fahadithu wala haraj, tutazungumza hapa mpaka asubuhi. Cha muhimu ndugu zangu, vipi sisi na sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam? Swala, kitu cha kwanza swala. Poleni, haswa sisi watu wa maulidi, tutasoma maulidi mpaka saa 9 kwa kumpenda mtume, lakini tutalala alfajiri. Yule bwana mmoja alimuuliza mwanachuoni, ma maana albaraka, maana baraka nini? Akasema maana ya baraka ni Mwenyezi Mungu kukubarikia katika mambo yako kwa njia ambayo kwamba yamridhia yeye Mwenyezi Mungu, na Mungu hakuridhii kama wewe huna hamu na alfajiri. Angalia, Mwenyezi Mungu amejalia mbuzi wachinjwa, lakini ni wingi kushinda mbwa. Mbuzi huzaa wawili au watatu au wanne, mbwa huzaa mpaka 10, lakini si wengi kushinda mbuzi. Kwa nini? Kwa sababu mbwa hulala alfajiri. Pale wakati wa kubarikiwa watu, yeye ndo walala usiku mzima, atabweka usiku mzima, atafanya harusi, maanake mbwa apenda harusi usiku. Usiku mzima wao kupelekana mbio, lakini ikikaribia alfajiri utaona mbwa kila mmoja amelala. Semaje ile aya bilwasidi, yasemaje? Basitun dhiraihi, utaona amenyoka usiku mzima, enda mbio. Mungu akawakosesha baraka. Yula kuwa wao hawatindwi, lakini si wingi. Yula kuwa hayawani, lakini huinuka wewe alfajiri utasikia bebe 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 alfajiri. Alomwamsha nani? Kuku angalia watindwavo, lakini mwangalia kwa sababu gani huinuka alfajiri. Na sisi watu wa maulidi usiku mzima twakesha, ila alfajiri ni haki kweli? Ni sawa kweli? Ndio mahaba ya mtume haya. Poleni, manake ubaya katika maulidi usiwaguse watu wa maulidi, lakini tusipoambiana sisi, akija mwingine asema yule ana wivu na sisi, lazima tutanabahishane sisi kwa sisi. Cha mwisho, tuacheni na ugomvi, tupendane, tusameheane, tusichukiane. Chukia kosa, usimchukie akosaye. Chukia kosa, kuwa kama daktari anachukia maradhi, hamchukii mgonjwa. Wewe una homa, yeye haipendi homa, ama wewe hana tatizo na wewe. Na wewe mchukia naye asu. Chukia ukafiri, usimchukie kafiri. Chukia ule ukafiri wake, lakini yeye usimchukia. Ulevi, usimchukie mlevi. Ule ulevi wake wewe uchukie, lakini yeye usimchukie. Ahbib habibaka hauna ma asa an yakuna habibaka wabghad baghidaka hauna ma asa an yakuna habibaka. Ampendaye Mungu tumpende, asompenda Mungu tumsikitikie. Ampendaye Mungu na mtume tumpende, asompenda na Mungu na mtume tumsikitikie. Mtume alikiwasikitikia, alilia alipoona jeneza la Myahudi, akamwambia ya Rasulullah, atabki ala janazatin yahudia? Qala nafsun aflatat, Ni nafsi imenishopoka, nilikuwa natamani leo isende motoni. Kwa nini sifanye kazi za Ibilisi? Sema sahihi mwate ndio akachomwe sasa. Ibilisi hufurahi akimwona mtu ingia motoni, mtume husikitika. Wewe umetumilizwa kumfanyia kazi nani? Kama umfanyia mtume msikitikie kwenye mabaya, kama umfanyia Ibilisi furahia afanyao mabaya. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Sheikh Abubakar, usisikitike kuwa shughuli yako leo haikwenda vile utakavyo, imeenda zaidi ya utakavyo. Hujui, la ungejua namna gani leo kuna viumbe huvioni vafurahia kwa hali kama hii, basi ungesema nataka kila mwaka inyeshe mvua, kila mwaka ungesema ya Rabbi, nataka kila mwaka. Na hii ni alama ya kabuli. Inshallah tutarudi na sisi kama ilivyoteremka rahma ya dhahir na rahma ya batin imeteremka, tutarudi na sisi nyoyo zetu zimejaa rahma, twapendana, twasikitikiana, twahurumiana. Tutarudi dhambi zetu inshallah zimefutwa, shida zetu zimeondolewa, matatizo yetu yamenyanyuliwa. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao, wasiokuwa na kazi ya Rabbi wape kazi za halali, na wenye kazi ya Rabbi wabarikie katika kazi zao. Wasiokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasiokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoachana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao zipatane, wamezokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.